Sidhani kama kulikuwa kuna haja mimi na wewe kuja kuzungumza eneo kama hili.
Ah, ni kweli. Mimi mwenyewe pia siuoni umuhimu wa sisi kujaji eneo. Ikiwa naelewa fika kabisa moyoni mwako wewe hujawahi kujali hisia ya mtu yoyote, wala hisia ya kitu chochote. Muda wote unajitazama wewe tu.
Hakuna kuanza kujadili kuhusu hisia kwa sasa.
Ni kweli. Lakini Neema, na ndio maana nimekuita hapa, lengo nije nikwambie. Kiukweli mimi siufurahii uwepo wako katika maisha yangu. Yaani siufurahii walau hata kwa udogo wa punje ya mtama.
Mbona kama nahisi kama kuna mengi ya kuongea.
Ni kweli. Kwa sababu hakuna hata siku moja ambayo mimi nilipokuwa na wewe nilihisi utofauti. Nilikupenda nikakuheshimu na kukujali, ilikuwa ni kama sifa yangu kuu katika mapenzi yangu kwako. Unajua wahenga alishawahi kusema kwamba mti wa kale ni dawa, lakini dawa yako nahisi nimeishindwa ipite katika koo. Nimeona ni afadhali tu nijiengue niendelee na maisha yangu kuliko nikae kupe katika mapenzi yako na moyo wako, ikiwa wewe haunitaki, hauniheshimu, wala hujawahi kuhisi kama mimi ni mwanaume kwako. Tafadhali Aisha, kuanzia sasa fuata maisha yako. Please.
Young Daddy, uko wapi?
Yes my love. Nipo hapa kwa ajili yako. Tell me.
Japo umechelewa, sio mbaya. Wembe, unajua kuwa maisha yanatufunza vitu vingi, nami nimejifunza kutoka kwako. Pia huenda umri ni shida, na ndio maana umeshindwa kumudu hekaheka zangu. Ila samahani, nilikuwa nataka nikutambulishe huyu aliyoko mbele yako, shemeji yako.
Aisha, lazima ujue kama mimi sijashtuka. Na siwezi kushtuka kwa sababu kabla yake huyu brother nimeshawaona wengi wengi wengi. Labda niwaambie kitu kimoja. Ni wakati wenu sahihi sasa wa kuenjoy. Na niwaambie tu kwa Mungu labda mfike nchi ya ahadi pamoja.
Asante sana. Ila kama umeona wengi kabla yangu, usijali. Hata mimi ni miongoni kwa hao ambao walikuwa wanatafutwa. Kati ya hao, sijui unanielewa vizuri? Aisha, nadhani tumemaliza.
Wembe, wewe ni kijana mzuri sana. Lakini naona yani udogo unakusumbua, ila kuwa kwanza.
Wembe, kwa sasa sina hofu tena moyoni mwangu na amani tele, kwa sababu kwa sasa wewe ni wangu peke yangu.
Sofia, labda nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa mimi ni mwanaume na nafasi yangu kubwa ni kukulinda. Kila siku natamani nipige hatua ya kufanya wewe hauji kutoa machozi katika maisha yako na furaha yako iwe ya kudumu. Nadhani umenielewa.
Usisahau nakupenda sana Wembe.
Kama nikisahau kama unanipenda, ni sawa na mimi kuisahau jinsia yangu. Isitoshe, usisahau kama nakupenda pia. Sogea.